Nikitoka Kamasi wachukue 500,000. Sasa nimelala usingizi wa form 6, mtoto wa Mgalilaya. Ni baraka. Yaani hata ndoto mbaya haipo. Nalala leo tena nimeota nahubiri injili, naombea watu sana. Nikasema kumbe hutu tunyangarakata hatupo humu. Hata kama tupo tuna uchawi wa kukopa kopa. Sasa kiboko yao imefika kwa jina la Yesu. Sema amen. Jana tulikuwa tukijifunza hapa ndani somo moja kubwa sana nyeti linaloitwa nini? Nguvu ya sadaka. Barikiwe sana kwa kumbukumbu nzuri. Tunapozungumza habari ya sadaka ni kama tunachokonoa sehemu ambayo shetani amejifichia. Kuna mambo ambayo ukiyagusa kwenye shuhuda umemchokoza. Kitu cha kwanza, ukiongea kuhusu nyota ya mtu, shetani kifungo chochote anachotumia kumtesa mtu anaivuruga nyota yake. Lakini kitu cha pili, ukiongea kuhusu roho zinazofuatilia maagano ya ukoo, unakamata ofisi na serikali ya shetani, maana huo ndio mfumo wao unaosababisha aina yoyote ya mashambulizi ya kishetani kwa mtu, iwe kwa kanisa, iwe kwa jamii. Chanzo ni hicho. Lakini tatu, ukiongea kuhusu kafara au sadaka, unamchokoza zaidi, kwa sababu hivi ndio vigezo anavyojificha shetani. Lakini kitu cha nne kinaitwa mihuri. Ana mihuri shetani. Ukiitambua mihuri ya kishetani, yani unamuharibu kupita kiasi. Lakini ukiongea kuhusu na alama zake, ni kama umemvua nguo. Kwa hiyo ziko siri kama 7 za kishetani ambazo ni muhimu sana. Ukizitangua hizo mlokole, utatembea popote kama mwana wa ufalme. Unajua, sikilizeni niwaambie ukweli ni hivi. Sio kwamba nguvu ya Mungu haifanyi kazi kwenye kanisa. Ingawa sasa hivi kumekuwa na tuhuma ya kwamba makanisa mengi hayana nguvu za nani? Za Mungu. Sio kwamba hayana nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni mtandao, na unapenya mahali popote zinapohitajika. Yaani Mungu, wengi wanafikiri labda ni mtu. Mungu sio mtu. Mungu ni uwezo unaopita akili za kawaida za mwanadamu. Huo uwezo una nguvu ya kufanya kitu chochote ambacho mtu hawezi kufanya, na una mamlaka ya kuua na kuhuisha tena. Sasa tabia ya Mungu, ana uwezo wa kuvaa sura ya kitu chochote na kutawala mahali pote duniani kwa wakati huu mmoja. Sasa muonekano wa harisi wa haraka haraka Mungu alivyo ni kama maji, kwamba mahali popote maji yanapopata mpenyo yanaenda. Hata hapa tulipo, kwa jiografia ya Tanzania kungekuwa kumejaa maji, ila kilichosababisha maji hapa tulipo yasijae ni vitu viwili. Sisi tuko juu, maji yako bondeni. Ila tungekuwa bondeni alafu maji yako mlimani na yamepata mpenyo, mbona tungezama? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Mungu na nguvu zake huwa anafurika sana kanisani, lakini ni ile kanisa mpaka ijue Mungu anafanyaje kazi. Sasa watu wengi Shetani amewazuia wasimuone Mungu, wamebaki na kivuli tu, tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni. Lakini wanachofundishana ni habari za mbinguni peke yake. Ukimwambia shetani naye yupo, hatutaki kujifunza habari za shetani, hazitatusaidia chochote. Wachawi wapo, hatuna shirika na wachawi sisi, sisi tunakwenda mbinguni. Bwana, kuzimu ipo, sisi na kuzimu hatuna ushirika, maana sisi ni watu wa mbinguni. Sasa swali, mbona inatawala kanisa sasa? Na bahati mbaya sasa watu wengi hata wenye tumaini la mbinguni, lile tumaini la mbinguni limefika hatua limekwisha. Hata maombi, kanisa la leo karne ya 21, maombi yake sio ya kwenda mbinguni. Hata ujumbe wa kuimba sasa hivi hakunaga nyimbo tena za kumshukuru Mungu hapa. Nyimbo zenyewe ni uko wapi Mungu wangu, uko wapi, mbona ni kama umeniacha. Na wewe unasikiliza unalia machozi kama ni Roho Mtakatifu, kumbe hamuna. Umeivuta hisia ya shetani alivyokukandamiza, na wewe unaungana na wimbo unasema Mungu mbona ameniacha. Hatuna maombi ya kufunga na kuomba kumshukuru Mungu tena, ila maombi yetu, Mungu mbona mimi sio kama watu wengine? Mungu hivi mimi nina mkosi gani? Kama Mungu unanipenda mbona haya hayatoki? Sasa swali, kwa mfumo huu tunaenda mbinguni? Bwana atusaidie. Tuamue wenyewe, kwa mfumo huu tutaenda mbinguni? Maana mpaka Yesu atakuja kuchukua kanisa anakuta tunalalamika, hatutamuona ni wa maana. Ndio lile alilosema hivi, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani. Kwa nini sasa tuwe ni watu wa kulalamika? Ni hivi, sisi hatupendi kujua anavyofanya kazi ya adui yetu shetani, lakini yeye shetani anawafundisha mawakala wake sisi tunavyofanya kazi ya Mungu na Mungu anavyofanya kazi kwetu, na wafanyeje ili kututesa. Bwana atusaidie. Kuzimu na wao wanatumia Biblia, wanazo, wanazisoma na wanakopi maandiko. Kuna maandiko wanayatuma, wanakuja nayo kuhubiri duniani ili kupotosha ukweli. Lakini kuna maandiko wanayatumia kuandikia hati za mashitaka, yani sababu ya walokole kunaswa na wao. Lakini kuna maandiko wanatumia, wanayasoma na yanawasaidia kuja kuturoga. Na ndiyo maana nikwambie hivi, Biblia yenyewe imesema andiko lina uwezo wa kuua, ila anayehuisha maandiko ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sasa kanisa la leo hata Roho Mtakatifu halina. Tunabaki na ushabiki tu kwamba Mungu atukumbuke, atubariki, ila mahali pa kumtaka huyo Roho tumesahau. Kwa nini? Sio kwamba tumesahau kwamba hatutaki, hapana. Shida zimetufinya, mapepo yametutawala, magonjwa yametujaa, tunalia vitutoke. Hatuna ile nafasi ya kusema Mungu wewe ni mwema. Hauwezi ukamshukuru Mungu una njaa, na sasa chakula chako wameshika. Sasa Bwana kwa kugundua kwamba kanisa lake linapitia vipindi hivyo, ameamua kuleta uamsho usio wa kawaida kwa kanisa. Na ndiyo maana Mungu ameokoa akina Katekela kutoka kuzimu kwenye ofisi hizo, tuje tuihubiri hii kweli. Naomba utusikilize basi.
Alafu muombe Mungu akuthibitishie ili tukashinde pamoja kwa jina la Yesu. Sema amen. Mimi sina nia nyingine kwako, nia yangu umjue Mungu wako na nguvu zake, na umjue adui yako na uongo wake, na ukampinge ili umtumikie Mungu kwa usahihi, akakubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini ndani ya Kristo Yesu. Sema amen. Sema amen. Sasa wachungaji wengi leo hawahubiri sana habari za sadaka. Yamkini hata mchungaji wa hapa kwenu huyu huwa hahubiri habari za sadaka. Kwa nini hawa wanaogopa kuambia? Wamekariri kitu hiki kimoja ambacho shetani anawapiga kwamba unatuletea njaa njaa zako wewe, sadaka zetu ndio zinakuweka mjini, hauna lolote wewe, ni tapeli. Kwa hiyo na yeye anasema Mungu nisaidie, nikiwaambia watoe sadaka watafikiri nataka kufanyaje, kuwapiga wanipe hera. Sasa kumbe anapoogopa kuambia ndipo kuzimu inashangilia, inasema tuyakanyage haya mawatu yasitoe sadaka ili madhabahu zetu ziyatawale. Hebu muulize mwenzako, wewe unatoaga sadaka kweli kweli? Bwana atusaidie sana. Wachungaji na waomba sana katika jina la Yesu. Paulo alimwapia Timotheo akamwambia, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayehukumu walio hai na wafu kwa kufunuliwa kwake, akasema, ihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, kwa kukaripia, kwa kukemea na kwa kuonya. Zama hizi ni zama ambazo walimu wengi wa uongo wametokea, na watu wanatamani kuyasikia mambo ya uongo, wanaikataa kweli. Ila Paulo alisema, wewe uwe hodari katika mambo yote, fanya kazi yako ya injili, timiliza huduma yako. Ukiogopa kuambia watu habari za sadaka, eti watakwambia ni tapeli, eti watakwambia una njaa, wewe ndo utaenda jehanamu kwenye dhambi zao. Unajua, mimi niwaambie hiki kitu. Mimi Amiel Katekela ni mtoto wa mchungaji. Huyo Katekela alikuwa ni mchungaji na askofu. Sasa hivi Mungu tu amemchukua, ila amefariki akiwa askofu. Kutokana na mapito na adha ya wachungaji. Lakini pia baada ya kuokoka nikajua vile Mungu anavyohusika na wachungaji. Maisha yangu mimi sitaki kuwa mchungaji. Sikuwa na ndoto kabisa ya kuwa mchungaji. Naogopa na sitaki. Kwa nini? Uchungaji sio diri. Katika watu wenye shida na matatizo duniani, wachungaji. Makesikesi, marawama, mavurugu, wachungaji. Alafu ni kazi ambayo unahatarisha maisha yako na familia yako. Lakini hicho kitu kilinifanya mimi kukataa uchungaji. Ila kikubwa zaidi baada ya kuokoka ni hiki: Mungu analitaka kanisa mkononi mwa mchungaji. Kwa hiyo mimi naogopa kwa sababu tutakapofika mbele za Mungu kwenye hukumu ya watakatifu ile miaka 3.5, wachungaji tutaulizwa kwamba nilikukabidhi kundi, nilikuambia uambie kweli, nilikuamuru uambie hivi na hivi na hivi, watu wangu wako wapi? Na wachungaji wapo watajitetea kwamba Bwana walinisakama, nilikuwa nikiwaambia wananipinga, na mimi nikaona ninyamanze. Kule Tu kusema hivyo, mlango wa kwenda jehanamu unafunguka. Unaambiwa wewe na wao siwajui. Unashangaa waumini wanapiga kelele, wewe ndiye umetukosesha, na wewe nisamehe Mungu, nisamehe, huku unapelekwa kinyume nyume na lijini mpaka kuzimu. Kwa dhambi wewe umejilinda, umejitakasa, umetunza utakatifu, ila hukusaidia watu kwa ukweli. Unaanguka, unahukumiwa. Ndio maana Ufunuo wa Yohana mchungaji imemuita ni malaika. Kwa hiyo hiki ni cheo ambacho nyinyi mnaoomba kuwa wachungaji ombeni sana, ila wengine hatukuomba. Ni Mungu tu alitupangia kwamba wewe lazima uwe mchungaji. Sasa sina jinsi, si amepanga yeye, ila kila siku naomba Mungu, yaani nisije nikapunguza, eli mtu aniite nani nani, potelea mbali, ila ukweli ni useme. Kwa hiyo wana wa Mungu, sikilizeni tuwaambie ukweli huu. Sadaka sio amri ya mchungaji, sio agizo kama tunavyoambiwa. Sadaka ni mali ambayo inakusaidia wewe, ndiyo itakayofanya wewe ujulikane mbinguni, ndiyo inayokupatanisha wewe na Mungu wako. Sadaka ndiyo kila kitu kwenye madhabahu. Ili uitwe mtumishi wa Mungu, utumishi wako unatambulishwa na sadaka zako. Kama wewe ni dhaifu kwenye sadaka, umeshajibroko tangu ulipoanza uwe upuuzi. Na ujue kabisa kwamba yamkini wakati mwingine madhabahu za shetani zinapata nguvu ya kuharibu maisha yako, ni kwa sababu wewe mwenyewe hauko imara kwenye madhabahu ya Mungu wako kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo usichukulie poa kwamba ni samare za vitabu, kwa vile wanavyohubiri wanatutaka tuwe tunatoa ili tuwatajirishe. No! Sikiliza, hakuna mtu anayeweza akatajirika kwa kutumia vitu vya Mungu, labda Mungu mwenyewe aamue kumbariki mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Naomba unielewe tena, narudia, sadaka ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ndiyo imebeba uhai na nguvu ya madhabahu. Sasa jana nikaeleza kitu kikubwa sana ambacho kinahitajika katika kutoa sadaka. Nikasema sadaka yoyote ili iwe sadaka kwenye madhabahu inazingatia utaratibu. Utaratibu wake ni huu: kila mtoa sadaka anatakiwa aitoe hiyo sadaka kwa moyo wake wa kupenda, bila kushawishiwa na mtu, bila kulazimishwa na mtu. Na unapotoa utoe ukijua unatoa kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitoa sadaka kwamba huyu naye anatuperekesha, hebu ngoja tumpe tu tuone atafanya nini, hiyo siyo sadaka, hiyo ni mkosi, umepoteza. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini upoteze? Ni vyema ujue kile unachokifanya ili usifanye kwa makosa. Jamani, haleluya. Tukasoma lile andiko moja zuri la kitabu cha Kutoka. Naomba turudi hapo tusome kidogo. Kutoka ile sura ya 35 mstari wa 4. Nataka tusome tu hapo tu summarize, alafu tuendelee na somo letu.
Kisha Musa akanena na mkutano wote
Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli, akawaambia,
akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana
Hili neno ndilo aliloliamuru Bwana akisema,
akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana,
katwaeni katikati yenu matoleo kwa Bwana Mungu wenu.
mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda
Mtu awaye yote aliye na moyo wa kufanyaje? Wa kupenda, ndiye alete matoleo.
ayalete matoleo, dhahabu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake kama una mali ila moyo wako hausikii amani kutoa kwa Mungu, ndugu yangu, usifanyeje? Usitoe. Ngoja nikuulize kwa mfano mmoja. Nina rafiki yangu mmoja mchungaji anaitwa Papa Simo, ni Mkongomani kutoka kule Karemi. Akawa ananieleza wakati tunapeana shuhuda za wokovu. Mimi nikamwambia mimi nilikuwa kuzimu, Mungu alinitoa mikononi mwa shetani. Yeye akasema mimi sikuwa kuzimu, ila nilikuwa pia ni wakala wa shetani. Sio mchawi, ila nilikuwa jambazi na kiongozi wa jeshi la waasi wa Kongo M23. Nikamwambia kweli Mungu ametutoa mbali. Akaniuliza, unakumbuka tukio gani ulilolifanya wewe ambalo mpaka leo ukilikumbuka unaweza ukacheka katika wakati ule? Nikamweleza yangu. Nikamwambia na wewe unakumbuka nini? Akanieleza kitu kimoja ambacho anakumbuka. Kwa kweli nilicheka. Kitu chenyewe alinieleza ni hiki. Alisema waliwahi kuvamia kanisa. Walipofika wakaingia mle kanisani, wakawapiga wote hands up, wakanyosha mikono, wakalala kifudifudi, wakawa wamekagua kapu la sadaka walizotoa waumini kwenye ibada. Walivyokagua wakakuta kile kitunga, lile ni kanisa kubwa sana. Wakakuta lile kanisa limetoa sadaka shilingi 1,900,000 za makongomani. Yule kapteni wa kile kikosi cha jeshi la M23 waliokuwa na huyu Papa Simo wakawaambia kaeni wote kwenye viti. Wakakaa kwenye viti, wakapiga risasi juu, papa, watu wote hey, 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 hey. Wakati wanalia sasa, wakasema haya, kila mtu mwenye hela weka hapa, weka hapa kwenye hiki kitunga. Zile 1,900,000 wakatoa wakaweka pembeni. Ndugu yangu, kitunga kilijaa milioni 36. Akasema hivi, kumbe haya malokole ni majinga, yanampa Mungu tu hela tudogo, kumbe ana hela nyingi. Ngoja tuyaonyeshe sasa. Kae Mungu wenu mwachieni hiyo 1,000,000, na sisi mmetupa sadaka milioni 36. Yakaondoka na zile milioni 36. Akaniambia, mchungaji, wewe unaweza ukanikosoa kitu gani hapa? Nilisikitika sana. Nikawasikitikia wale waumini wa lile kanisa. Nikamwambia kumbukumbu nyingine unayokumbuka kwenye hilo kanisa? Akasema baada ya kufanya hilo tukio, tukawaambia wote wasimame. Mlango wa mmoja wa wachungaji tukaufunga. Tukawaambia sasa, yule mtu ambaye yuko tayari kwenda mbinguni aje alale hapa madhabahuni, na yule ambaye hayuko tayari tunahesabu mpaka 3, atoke ule mlango haraka sana. Yaani mlango ulipofunguka, wa kwanza kukipita mchungaji. Wazee wa kanisa wote wakapita. Aliyebaki ni watu wanne, tena kamoja kabibi ambako kalikuwa kanalalalala kanisani, wanakadharau.
Ndo kakaenda kulala, kaende mbinguni. Majamaa yakasemaje? Ye wajinga, kumbe mnatupigia kelele hata mbinguni hamwendi. Ndio maana hata sadaka mmempa kidogo Mungu wenu. Nilicheka nikajifunza kitu pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nataka nikuulize swali kupitia huo ushuhuda. Kati ya ile milioni 36 na ile 1,900,000 ya makongomano, ni ipi ilikuwa sadaka yenye manukato mbele za Mungu? Ehe, nyosha mkono unisaidie. Kaka. Hebu ni
1,900,000.
yeye anasema 1,900,000. Ehe, kaka pale ile 36. Tumpigie makofi yule mtumishi. Ehe, mwingine wana mama. Jamani, hebu sasa tufanye debate, Tufanye debate. Wanaosema 1,900,000 ilikuwa hela halali kwa Mungu, nyosha mkono juu. Na hesabu kura. 1, 2, 3. Usinyoshe hivi sasa. Wala usinyoshe hivi. Nyosha mkono mmoja tu. Moja, usinyoshe hivi, nyosha tu hivi kwa Mungu akuone na mimi nikuone mtumishi wake. Moja, yule dada kumbe hajanyosha. Yalikuwa ameshika shavu tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 42, 43, 43. Jaji niandikie 43. Haya, wale wanaosema milioni 36 ndio sadaka halali, nyosha mkono juu. Wale wanaosema sasa wewe 1.5 milioni unyoshi, milioni 36 haupo, umo kanisani kweli wewe? Nauliza hivi, hebu mniangalie basi, mniangalie basi. Hawa maimai hawa M23 waliteka hizo hera 1,900,000 za Kongo, wakazikuta ni sadaka kanisa limetoa, wakaweka pembeni, wakawaamrisha watoe sadaka. Unaona, wao wenyewe kwa amri ya maafande, sio kusachiwa, wenyewe wakadraw kwenye mifuko, wakapeleka kitunga kikajaa milioni 30 na ngapi. Yakasema hivi, kumbe mna hera, Mungu wenu mnampa 1,000,000, kumbe mna milioni 36. Unaona? Sasa mimi nami nina swali hapo. Kati ya hii 1,900,000 na milioni 36 waliotoza hawa askari, ni ipi sadaka halali mbele za Mungu? Tumeshapata kura 43 za watu wenye kusema 1,900,000. Nataka wanaosema milioni 36 nao wanyoshe mikono. Nyosha basi, hivi ni hesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, na mwingine 17, 17. PK we haumo. Kula imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. 43 kwa 17. Ngoja sasa tuhukumu kama majaji. Bwana Yesu asifiwe. Andiko tulilolisoma limesema hivi, kila mtu na atoe Kwa moyo wa kufanyaje? Kwa moyo wa kufanyaje? Sio mpaka risasi ifanyaje. Kwa hiyo ile milioni 36 iliibiwa, ilipotea. Sadaka ilikuwa ni milioni 1 na laki ngapi? Maana ile mtu yuko na laki mfukoni, amesikia atoe 5,000. Hiyo ndo sadaka. Amen. Amen. Unanielewa? Unanielewa? Wanaonielewa vizuri hapa wanyoshe mikono yao. Bwana atusaidie. Lakini katika hii sadaka iko hivi. Naomba unisomee andiko hili. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 20 na 21. Hivi maiki nyingine ilikufa au ipo tu ila inasikia baridi pale? Kama ipo basi inapumua, nisaidieni. Na waomba jamani, kwa wema kabisa. Kama kuna maiki hai imejifunika shuka imesinzia huko ndani. Soma mtumishi, itatukuta 20, 21. Mathayo sura ya 6. Hebu sogea hapa, uwe unasomea hapa tu. Mimi
Mathayo sura ya 6 mstari wa 20 nasema, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi. Yes.
Wala wezi hawafanyaje?
Nitarudia. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ndio.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Hebu naomba tuseme wote, kwa kuwa hazina yako ilipo ndiko na moyo wako utakapokuwapo. Hili andiko mimi huwa linanichanganyaga kidogo. Biblia imesema hivi, jiwekeeni hazina yenu wapi? Mbinguni. Hazina ni nini? Si sadaka. Pasipoharibika kitu chochote kwa nondo wala kwa nini? Kwa kutu. Wala wezi hawafanyaji, hawavunji wala kuharibu. Aya, akaongeza akasema, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Naomba tena tujadili hiki kitu. Hivi moyo unaenda mbinguni? Moyo unaenda mbinguni? Moyo unaenda hauendi? Naona kuna dada pale amekataa, amesema hauendi. Wangapi wanasema moyo unaenda mbinguni? Moyo unaenda mbinguni. Kura zote kabisa. Shusha kidogo mkono. Wangapi wanasema moyo unaenda, hauendi mbinguni? Kura zinahesabika. Nyosha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tu. 11. Baya. Ni hivi, ngoja niwasaidie majibu. Biblia inaposema unaenda. Unaenda. Amen. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, nisikilizeni. Moyo uko kwenye mwili wa mtu.
Mtu akifa moyo unakufa, unapotea. Moyo si unabaki. Sasa unaendaje mbinguni huo moyo wakati unabaki hapa? Na mtu, ngoja nikwambie, si unaona huyu jamaa? Huyu jamaa tukimchinja hapa anakufa. Akifa anaenda mbinguni, si ndio? Lakini wakati tunapasua hapa moyo tunaukuta hatuukuti. Sasa wewe unasemaje unaenda Bwana? Hebu elewa swali. Moyo na nafsi ni vitu hivi. Ehe, ndio tunaenda sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo nataka tujadili vizuri. Moyo hauendi mbinguni. Mtu akifa moyo unabaki na mwili vinaoza, vinakuwa udongo vyote. Sasa andiko hili limesema, kwa kuwa mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwapo. Ana maana gani huyu? Ana maana hii, ana maana hii. Bwana asifiwe. Kama wewe ni dada, una miaka 19, umemaliza form 4, matokeo hayakuwa mazuri, umepata 4 ya 32 au 0 form 4 failure fighting the food. Maana yake hutaweza endelea na sekondari ya form 5 wala chuo chochote. Na kwa kuwa unaishi Simiyu, hapa kijijini hakuna chuo, si ndio? Matarajio yanayobaki, tumaini lako kwa vile umefeli ni vitu hivi: kulima na kuolewa, si ndio? Sasa miaka 19 hakuna mume, miaka 20 hakuna mume, miaka 25 hakuna mume. Mtakapokuja kuimba, niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yako, wewe moyo wako utakuwa na furaha? Moyo wako utaimba? Hautaimba. Kwa nini? Huna amani. Kwa nini? Tarajio lako la kuolewa limepotea sasa, maana wanaimba Mungu kawajibu, wengine wameolewa, ila wewe ni fungu la 10 la kanisa. Kwa hiyo moyo wako haujapata unachotaka. Sijui unanielewa hapo? Au wewe ni mfanyakazi, unaomba Mungu ujenge nyumba, kila unapokaribia tarehe za kufika uchukue mshahara, Mungu wangu, majanga yanatokea, unakopa, unakopa, unakopa deni, mshahara inakuwa ni 500,000, unakuwa na deni la 3,000,000. Kwa hiyo ukipata kamshahara, ukijaliwa na Mwenyezi Mungu unabaki na 20,000, zingine zote waha tunasema zionga ngumuvo. Moyo wako hauwezi kuwa na amani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Unaanza kunielewa? Maana yake wewe nawe siku zote maumivu ya moyo wako uko unapiga magoti unasema, Mungu na mimi nikumbuke, nisaidie. Lakini majibu ya unachokiomba haupati. Miaka nenda miaka rudi, mpaka umeshabaki kusema mimi ni wa hivyo Hivyo sasa Mungu ili ajibu maombi yako anaangalia vigezo na utaratibu. Vigezo vyenyewe kuomba sana sio kujibiwa. Ukumbuke maombi ni ushawishi unaobembeleza Mungu aje akutendee. Hayamlazimishi Mungu kukutendea. Maombi yanambembeleza, na unapotuma maombi kuna majibu haya matatu: ninafanya au nitafanya au sitafanya. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vitu viwili vinavyolazimisha, Mungu ajibu. Moja ni imani. Maana imani sio tu kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwamba ni bayana na ya mambo ambayo hayajaonekana. Ile ni definition of faith. Lakini imani, translation of faith ni hivi: imani ni sehemu ya nafsi ya Mungu inayofanya kazi duniani katika wanadamu. Kwa hiyo unapomwamini Mungu unamlazimisha yeye aje awe kama wewe hapo. Sasa wewe kama ni dhaifu, hatakubali awe dhaifu, inabidi akubariki sana, akuinue sana ili ukamilike. Kuna mtu sijui amenielewa. Ukimwamini Mungu, kama wewe ni masikini, hawezi kukubali uwe masikini, maana yeye sio nani. Sijui unanielewa vizuri. Lazima akunyenyue ili ufanikiwe, usiwe na maombi ya kulia. Ukiwa kama yeye ukaseme kweli nina nani? Nina Mungu. Ndio maana aliongea kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 kwamba nami nikiinuliwa juu nitawavuta nyote wapi? Kwangu. Na Paulo akaongeza kwenye waraka wa Paulo kwa Waefeso akasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, na hata tukafikia utimilifu wa kimo cha nani? Cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili linalomlazimisha Mungu akutendee mema, baraka, chochote ni sadaka zako. Sasa maandiko yanaposema kwamba hazina zenu zilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa, maana yake sio hiyo nyama, ila ni lile tatizo lililoumiza moyo wako lisilo na solution yoyote kwa mwanadamu, hata kwa kanisa. Kwa kuwa Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu Mungu anayaweza. Sasa ili lijibiwe, lazima iwepo nguvu ya sadaka itakayofanya madhabahu ya Mungu ikuletee hilo jambo. Kwa kuwa haja za mioyo yetu haziko kwetu. Maombi tunayolia kila siku yanafika mbinguni. Machozi tunayodondosha kila siku yanafika kwa Mungu. Lakini ili atutendee, anatuangalia kwenye madhabahu yake. Tuna sadaka? Hebu muulize mwenzako, wewe una sadaka? Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, mimi nimeomba Mungu mpaka nimechoka, sasa nimeamua kuacha wokovu. Maana ninachoomba Mungu anipe hajanipa. Nikamwambia, unaomba Mungu akupe nini? Mimi ni mfanyakazi, ni bosi kabisa kwenye kampuni yetu, lakini haiwezekani. Wengine wote wana magari, mimi sina hata kagari kakutembelea. Nimemuomba Mungu anipe kagari hata kale kadogo tu ka IST. Nikamuuliza, baba, IST inauzwa shingapi? IST ukitafuta kaka UZD tu kakuogota kwa watu humu mitaani milioni 6 7 unakapata. Nikasema milioni 7 eh.
Sawa. Wewe Mungu unayemuomba mpaka umemkatia tamaa, umewekeza shingapi kwake? Yeye alisema tumuombe, yeye atajibu. Maombi na uwekezaji ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa kuwa amesema, kwani ni nani amesema? Si Yesu mwenyewe. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapo. Maana yake ni hivi, kuna majibu tunayojibiwaga hatuelewi maana yake. Ukiwa kwenye maombi alafu ukapata andiko la kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18, msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo ya nyuma. Tazama, nitatenda neno jipya, nalo litachipuka. Hilo neno sio umejibiwa vizuri. Neno nita sio leo, itapita miaka hujapata. Na ukiona anasema nita, ujue kuna vigezo wewe hujafanyaje, hujatimiza. Kwa hiyo endelea kuomba na kukamilisha nini. Sasa ili Mungu aseme nimetenda jambo jipya, ni mpaka ukamilishe vile vigezo. Ngoja nikupe kwa mfano. Huyu bwana anasema anataka IST, Mungu ambariki, IST gari milioni 7. Sasa ngoja nikwambie, mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwa. Aya, ibada PAG hapa mna ibada ngapi kwa wiki? Si ni tatu? Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Si ndio? Si ndio? Bwana sifiwe. Kanuni ya ibada yoyote ni nini? Sadaka. Si ndio? Ibada ya Jumatano uko unatoa sadaka shilingi 500. Hebu naomba mniandikie hapo waandishi, tupige na hesabu ya shuleni. Mwalimu uniandikie hapo. Ibada ya Jumatano umetoa 500. Ibada ya Ijumaa, Mungu amekubariki kidogo, unatoa 1000 kanoti. Jumapili sasa ukasema wanakuja watu wamevaa suti kama Katekela na wengine sare sare maua, wageni wanakuja, nisionekane mimi ndio masikini, na mimi nitoe ngapi? 2000. Kwa moyo kabisa wa kufanyaje? Wa kupenda, unatoa 2000. Itakuwa sadaka ni shilingi ngapi kwa wiki? 3,000 na mia ngapi kwa wiki? Mwezi una Jumapili ngapi? 3,500 mara 4 ni ngapi? 10 na ngapi? Kwa hiyo kama umeomba Mungu akupe IST ndani ya mwezi huu, IST inauzwa milioni ngapi? Wewe kwa mwezi umetoa 10,000 na ngapi? Jibu mwenyewe, 14,000 inatoa ya IST. Haya, twende vizuri. Mwaka mmoja una wiki 52. Piga hiyo 14,000 mara 52 unapata shilingi ngapi? 14,000 mara 52. 720,000. Unataka gari ya milioni 7. Wewe mwaka mmoja una laki ngapi? Kwa hiyo uelewe kabisa lile jibu utakaloambiwa, nitatenda neno jipya, kwa utoaji wako wa 2,500 na buku kwa wiki, utapata hiyo gari kwa mwaka mzima 700,000 mbinguni ndio umewekeza. Hazijakizi vigezo vya wewe kupata nini? Gari ya IST. Sasa ikiwa mwaka mmoja ni 700,000, ili upate milioni 7 ni miaka mingapi? Miaka mingapi?
Kwa hiyo utaendelea kuomba Mungu akupe gari kwa muda wa miaka mingapi? 10, ndipo akupe hela ununue nini? Bwana asifiwe. Mnaoomba watoto mnaelewa? Mnaoomba watoto mnaelewa? Mwelewe ni hivi, vile mnavyoomba mbingu zinasikia maombi yenu, ila ili zijibu zinaangalia na hazina. Uzuri, kuna wengine hapa mliopewa watoto na waganga wa kienyeji kwa dawa, na wengine mpo humu. Wale watoto mnao, mna matatizo, hamna watoto. Maana huyu mtoto akiwa mimba anapewa mnalo wa majini 16. Na ndio maana hata kama ni wewe uliyezaliwa kwa kuombwa na mzazi kwa majini, una mateso aina 8. Mpaka hapa naweza unifuate ofisini nikwambie ili tukuombee ya kutoke. Na nishauri wazazi, acheni kuomba watoto kwa waganga wa kienyeji. Hampati baraka, mnapata baraa. Sasa huyu mama anayeomba mtoto kwa mganga wa kienyeji, ramli yake, ramli ya mtoto kwa mganga ni shilingi kuanzia 50,000 mpaka 500,000. Ramli 50,000 mpaka laki ngapi? 500,000. Wewe unaingia kwenye maombi, Mungu akupe mtoto, unatoa shilingi 1,000. Na huku ramli sio kwamba ni baada ya kuraguliwa, ni kabla hajakupa dawa. Yaani unafika tu unamwambia mimi nataka mtoto, anaanza kukupigia njanga njanga, unatoa kwanza 50. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Ukishamaliza kurogwarogwa, anakupa dawa. Alafu anakuambia hivi, utakapopata mtoto uje na ng'ombe hizi 3. Wanapelekaga hawapeleki? Aya, ng'ombe ni shingapi moja? Dume kabisa la ng'ombe shingapi? Hawachukuagi kale kandama waganga. Wanachukuaga akikwambia dume, anataka kabisa mwenye nundu. Sasa hivi dume sijui huku kwenu, labda nije na mimi ninunuage huku 400,000 eti dume la ng'ombe. Yaani kule kwetu Masumbwe, ndugu yangu, ng'ombe dume 1,600,000, 1,000,000 akiwa mdogo na 1,300,000. Sijui Mwanza kwenu huko. Kule kwetu nyama ya kilo moja 8,000, pengine mpaka 9. Huku itakuwa sasa ikiwa ni 400,000, huku kilo itakuwa ni 3,000 kwa kweli. Ninunue mguu mzima niende nao kwetu. Ni kwenye 700,000 yule wa kawaida, 800,000, 900,000 mpaka milioni huko. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mganga akakwambia leta ng'ombe hizi 800,000 mara 3 ni ngapi? Bwana atusaidie. Sasa wewe uko unatoa jero, unataka mwezi ujao uzae, mbingu zitaanzia wapi? Usiraumu wachawi. Wachawi wako wanatoa 2.5 milioni kwa shetani. Wewe unatoa 3,500 kwa wiki. Bwana atusaidie sana. Tunajifunza nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Aliongea Yesu akawaambia wanafunzi hivi, imani yenu isipozidi imani ya waandishi na Mafarisayo, kamwe hamtaingia wapi? Nataka nikwambie hivi, shetani anatufumbaga tuache kutoa sadaka ili atulimiti tuendelee kuwa mateka yake.
Wachawi wanatoa sadaka nyingi kwa shetani, ndiyo maana wanafanikiwa kutesa watu. Ngoja nikwambie mfano, mimi wakati bado sijaokoka nilivyokuwa namtumikia shetani, kila wiki 3 nilikuwa mimi napeleka vichwa vitatu vya watoto wachanga, napeleka dume la mbuzi pamoja na mwanaume rijali kijijini. Na bado unaona mkono wangu huu hapa una kovu hizi hapa. Hapa nilikuwa na likacha linalopeleka pale damu yangu lita hizi 3 kwa wiki. Kila miezi mitatu nilikuwa napeleka mimi shilingi za Tanzania 12,600,000. Hapa kichwani kwangu kuna alama na penyewe kulikuwa na mjusi anakunywa lita 3 za damu, inakuwa kafara. Hapo kwa miezi hiyo mitatu jumla ni shingapi? Bado haitoshi. Kila miezi mitatu nilikuwa mimi na siku 7 hakuna kula, hakuna kunywa. Unakula mavi tu ya chooni, alafu unafungwa juu ya mti wa msufi kama popo, kichwa chini, miguu juu. Siku 7 unaomba rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ni mwezi wa sadaka, wakfu kwa shetani. Every 3 months ni amri. Unaona mguu wangu, ngoja nikuonyeshe huu mguu huu. Unaona kuna hii kovu hii. Huu si ni moto huu? Huu moto unaouona huu. Huu mguu nilikuwa na utenga chini hivi. Chama cha wachawi kinapika nyama za wachawi, pipa zima lina hii hapa mchirizi ni pipa hili. Linatengwa nyama juu ya huu mguu, pipa la nyama. Moto unawashwa mpaka nyama zinaiva. Tunakula huku figa lilikuwa huu mguu. Hiyo ni amri, sadaka. Ili tu upate nguvu umpendeze nani? Shetani. Na ikawa inaniwezesha nikitokea hivi hata wawe 500 watu wanakufa. Sasa leo wewe unataka upako, nguvu za Mungu. Ukisema toka shetani, atoke. Wakati hata sadaka ya ibada kuja kusali kanisani ni Jumapili kwa Jumapili. Walokole wengine mpaka apigiwe simu na mchungaji ndio aje kanisani. Nyankarakata wewe, utamuona Mungu wapi wewe? Madhabahu yako iko low quality, karibu na kufa. Bwana atusaidie. Hivyo ndivyo mimi nilikuwa nafanya kwa sehemu yangu. Zaka, ninyi mnaambiwa na waabudu mashetani msilipe zaka kwa Yesu. Wanawadanganya. Zaka huwa ni sadaka muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Tutajifunza aina ya sadaka kesho. Tutakuchambulia aina za sadaka zinavyofanya kazi kwenye madhabahu. Ila zaka sisi tulikuwa hatupeleke. Yani leo nyewe mnachukua zaka, si unaona hapa eti kitunga kimeandikwa hapa zaka, hapa zaka. Yani unakuja tu na sadaka yako dumbwi, tena unaondoka zako na modo yako, unaenda kwa Mungu, kwa Mungu. Na sisi wakati tunamtumikia shetani, yani bado uko kama kule barabarani, unaanza kuja unaburuza makalio chini, huku unamulilia Lucifer, unaambia Baba Lucifer, sistahili na nimekuja na kidogo, naomba unipokee, siku ukinijalia nitafanya zaidi. Ukifika kama hapa kwenye kanisa ukuta huo, unaanza kutembelea tumbo na kifua.
Usionekane na machifu satanisti na satanist. Unapofika hapa unarala, unaanza kulia, unaomba rehema, huku umepeleka vichwa vitatu vya watoto wachanga. Umepeleka mwanaume achinjwe hapo. Umepeleka dume la mbuzi jeusi lichinjwe hapo, na kuku umepeleka, na njiwa hizi mbili, na hiyo hela 12,600,000 nimempelekea shetani. Nalala, naanza kutaja watu wangu wote, ndugu zangu wote, nawaambia ndagirira kiringe chanje. Nikimaliza nachukua yule kuku na mkata kwa jino, na mwaga pale damu iwe wakfu nipokelewe. Nachukua zile njiwa nazinyonga kwa mkono, kucha zip, naweka pale. Nachukua kisu na mkamata mbuzi na mchoma tumboni alesongola tuf. Nikichomoa na ramba damu na tema, na ramba damu na tema, na ramba damu na kunywa mara sita. Tatu na tema, tatu na meza. Halafu namwambia wewe utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu hata na vizazi vyetu. Pokea sadaka yangu. Ndio lijoka kuu linakuja linanitemea nguvu. Natoka hapo, unaondoka kama shetani. Vyote hivyo. Sasa Mungu wetu sisi wa Kristo, Mungu wetu ni mzuri, kwa sababu hatutoi tena damu. Yesu alishatoa damu akafa msalabani, na Biblia imesema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Hata kiwango cha zaka sisi ni kidogo. Yeye alisema sehemu ya ngapi? Ya 10 ya mapato yako. Yaani kama una 100,000, zaka ni shilingi ngapi? 10,000. Ndo tena hakuna masheria ya kuburuza tumbo. Unaenda hapa, unafika, unafanyaje? Unatupia. Baraka zinaandika. Bwana atusaidie. Nguvu ya nini? Kwa hiyo wale watu wa Kongo, sadaka iliyokuwa halali mbele za Mungu ni shilingi 1,900,000. Lakini ile 1,900,000 ilikuwa sadaka dhaifu. Maana kama kanisa lina washirika 1,200, alafu sadaka iwe ni 1,900,000, watakuwa wametoa shilingi ngapi? Kuna mwingine katoa 200, mwingine 500, aliyetoa sana ni 3,000 au buku tu. Bwana atusaidie. Sasa ukitoa kidogo kwa Mungu, haujamkomesha Mungu, ila umepunguza uwezo wa madhabahu ya Mungu wako kukusaidia we mwenyewe. Ila ukifanya sana kwa Mungu, umeongeza uwezo wa madhabahu ya Mungu wako kufanyaje? Kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mfano unaoishi. Kuna watu wawili niwataje, si kwa ubaya, kwa wema. Kuna Mtume Boniface Mwamposa. Wangapi mnamfahamu Mwamposa? Mnamsikia Mwamposa? Mnaomsikia Mwamposa? Leo hii Mwamposa karibu dunia yote inamjua. Akiuzia watu mafuta wananunua. Akipuliza watu wanaanguka. Akiwaambia watu kitu wanaamini, kiwe cha uongo kiwe cha ukweli, watajua wao. Unajua kinachosababisha Mwamposa afanikiwe? Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpe. Anatoa sadaka kupita kiasi. Kila mwezi Ameshaweka utaratibu mwenyewe. Ukienda pale Dar es Salaam, kila mwezi wale viongozi wa mashule ya watoto yatima wanapanga foreni, magari yanashusha ngano, michere, unga, sabuni, nini, mafuta. Watoto wa yatima wanapewa na pesa. Akina Nicholas Suguye wanafanya hivyo hivyo. Bwana atusaidie. Zile madhabahu zao wanapozifanyia hiyo sadaka zinapata nguvu sana ya kuwabusti waendelee kufanyaje, kutrendi sana. Hata tukienda kwa wasanii wa muziki akina Diamond Platnumz, wengine mnawafuatiliaga sana, si mnajua? Haoni shida hadi wale, yani hadi ukienda ukampigia magoti, hey, brother, mimi sina chochote, ni shabiki wako. Anakwambia, unataka nikusaidie nini? Hata kamtaji. Anakupa cheki ya milioni 5. Kumbe wewe unasema amenisaidia, amenisaidia. Ametoa sadaka iliyonuizwa kwenye madhabahu. Muda si mrefu atakapotoa ngoma ndani ya saa 24 ina viewers 300,000. Unajiuliza ni nini? Sadaka zake zimemng'alisha kwenye nini? Kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Hata na wachawi wanafanya hivyo. Sasa waenda mbinguni leo, shetani anatushauri kwamba tusitoe sadaka kwa Bwana Mungu wetu. Anatutakia nini? Anatutakia nini? Ili tuwe mafukara, masikini, maombaomba, 0 jumulisha 0. Kuanzia leo tambuka hilo geti katika jina la Yesu. Ukawe na tabia ya kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Sema amen. Sema amen. Ehe, muda wangu bado unaruhusu vizuri tu. Namaliza saa 7. Si nimesimama saa ngapi? Nimesimama saa 6 kasoro. Mwanangu wewe niache tu nipige hadi saa 7. Kama umechoka nenda. Si wale pale nawaona wanaenda. Nenda tu. Kiroho safi, bila kelele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka sio kitu cha mchezo mpaka Mungu atulazimishe tufanye. Amejua kabisa upatanisho wetu sisi na yeye uko kwenye nini? Kwenye sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wananielewa? Sasa nataka nizungumze pointi moja fupi sana, alafu nikuruhusu kama una swali uulize. Amen. Nataka niseme pointi moja ambayo inaitwa kazi za sadaka. Kazi za sadaka. Sadaka huwa ina kazi nyingi sana. Ina kazi nyingi sana. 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 Sadaka ina kazi nyingi. Inafungua kibali cha mtu na kumfanya awe kamili kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia inamsaidia kupatanishwa na Mungu wake. Ila ina kazi nyingi. Kutokana na muda wetu, nataka nizungumze kazi tatu tu. Amen. Kazi tatu tu za sadaka. Ziko kazi nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamechoka? Twende tukare. Mbona amina imepungua kilo? Bwana asifiwe. Aha. Kazi ya kwanza ya sadaka. Sadaka inatufanya upatanisho Kati ya mtu na amani ya nafsi yake, na kumfanya ajulikane hata na watu wake. Sadaka inakupatanisha bila hata wewe kupatana. Sadaka inakunenea upatanisho. Usishangae kuona watu wanakuchukia ovyo, wanatamani uhame kila mahali unapokaa. Kuna watu wachache walikufanyia sadaka za kukufanyaje? Za kukulalua, na wamefanikiwa kwa sababu wao kila wakati wanaenda kuinani ile madhabahu yao, wanaizimua, inapata nguvu. Ila wewe una udhaifu kwenye nini? Kwenye madhabahu. Hawa wana wa Israeli walikosa kibali mbele ya Farao kwa sababu ya miaka 400 ya utumwa ndani ya nchi ya Misri. Kutokana na ule utumwa, hawa watu nafsi zao zilipoteza amani na matumaini. Wakawa wanapangiwa kila kitu. Wanalima, wananyang'anywa mazao. Hata watoto wanaozaliwa tuvurana wanatukamata, wanatutupa mtoni, tunakufa. Hata chakula wanachokula wanapimiwa kwenye kabangara. Hii ni kwa sababu Farao alikuwa ameamrisha ijengwe nyumba mbili za miungu iliyoitwa Pisom na Ramesesi ndani ya mji wa Goshen, na zile nyumba za miungu wakazipatia kafara wale wa Misri, na chakula cha Israeli kikawa kinanyang'anywa, kinafanywa sadaka mule Ramesesi. Kwa hiyo madhabahu za Misri zikapata nguvu. Israeli wakawa wakiongea lolote wanaonekana takataka. Hata Musa alipotumwa na Mungu akaenda kumwambia Farao, Bwana amenituma nikwambie uwape ruhusa wana wa Israeli waende wakamtumikie nani? Mungu wao. Farao alijibu hivi, Bwana ni nani hata nimsikilize? Mimi simjui Bwana na sitawapa ruhusa muende wapi? Kwenye nchi yenu. Jeuri inatoka wapi? Kafara. Hebu mwambie mwenzako, sadaka huwa ina nguvu ya kuamua mtu mwingine aishije. Usione wewe mambo yako hayaendi. Kuna watu wamekutolea kafara. Jana nilizungumza hii point nikasema hiki kijiji usishangae mambo magumu magumu yanatawala. Kimetolewa kafara hiki kijiji. Kuna waganga wa kienyeji wamefanya organization humu, wamefanya kafara, wametoa kafara aina hizi tatu. Aina ya kwanza ni pesa, aina ya pili ni damu ya wanyama, na aina ya tatu ni pombe za kienyeji. Vilichokifanya hizi kafara ni hivi: watu wote hata wanaojaribu kuinuka kiuchumi wanadidimizwa tena kwa nguvu, wanajikuta pesa haifanyi kitu chochote, inawaambulia madeni. Kwa nini? Zote zinaenda kuzimu, zinaibiwa. Maana ile kafara inaendelea kupata viewers wengi wachawi, na wakifanya vikao wanatoa ile kafara ya pombe. Inafanya kazi moja. Ngojeni niwaambie, pombe huwa ni hatari, watu hawajui. Kazi ya pombe inafunga ufahamu, uwezo wa kufikiri na uwezo wa kuamua na uwezo wa kushituka juu ya hali mbaya ya maisha. Ile inarahisisha akili ya mtu na kufanya ameshafika na ameshatosha. Na ndiyo maana unakuta mtu kama akirara akiwaka stress kwenye pombe, akilewa pombe, hata kama alikuwa ameweka nini anasahau, anakuja tu oya oya, kwani nini Kwani maisha mimi nasema hivi, wewe twende anye akojoe, yeye hajui. Inamsahaulisha na inampumbaza. Sasa wanapotoa kafara ya pombe ile inamaanisha hivi, watu wote watakao kuja kuishi humu wawe na mtazamo sawa, wawe na maisha sawa, asiwemo mwenye plani B yenye uwezo wa kuwavusha na wenzake. Na ndiyo maana ngojeni niwaambie, hata watawala wenu humu kijijini, akitokea kiongozi mmoja achukie umasikini, achukie vitendo vya kishirikina, achukie imani potofu, ni mambo haya, ama afe, ama afirisike kwa magonjwa, au akimbie. Hawezi kukaa muda mrefu. Kwa nini? Zinafanyika zile kafara zinazowarimiti watu wote wanaoishi. Ukijaribu wewe kufanikiwa haraka, ununue nyumba, ununue magari, ufanyaje, wanaanza kukutembelea ukapate nguvu za kishetani. Ukikataa, wanaanza kufanya vikao ufe. Na ndio maana watu wakifanikiwa sana wanafanyaje? Wanaondoka. Sio kwamba eti ni laana za ukoo. Hapana. Hii inaitwa uchifu satanisti. Ni laana ya mazingira. Huo uchifu ili upate nguvu ni kafara. Sasa leo tumeokoka, tunazivunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Hatutaongozwa chini ya rada za wachawi milele. Sisi ni watu wabarikiwa wa Mungu aliye hai. Sema amen. Bwana asifiwe. Hebu nisome andiko hili. Yaani ikifika tu saa 7:15 nipigie hivi. Timekeeper, uwe timekeeper wangu. Amen. Kitabu hiki cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza nisome haraka haraka mpaka mstari wa 16. Kutoka 12:1 mpaka 16, chap chap.
12:1 Kutoka inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo
Kila mtu atachukua sadaka kondoo kwake
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
kwa hesabu ya familia.
mwana kondoo watatu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya. Atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, atamtoa kati 14 ya mwezi ule ule. Na
Subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Taifa likiwa limechanganyikiwa kwa ajili ya mateso, kazi za matofali, kila mtu huko, kila mtu huko, kila mtu huko, wanawaza kufa, wanawaza kufa. Mungu ameshaanza kupiga tayari Misri kwa mapigo. Sasa amepiga pigo 9, Misri haishituki bado. Mungu anaanza kuambia, nataka kupiga pigo la 10. Sasa ili nipige, toweni sadaka ya nini? Ya kondoo. Alivyoambia toweni sadaka, anasema kazi ya kwanza ya sadaka, nyumba nzima ikusanyike pamoja, hata kama ni wachache, unganeni na nyumba ya nani?
Ya jirani. Maana yake inawapatanisha hiyo sadaka, mnakuwa kitu kimoja. Na siku zote ili muweze kumshinda adui yenu ni lazima muwe kitu. Bwana asifiwe. Mnanielewa wapendwa? Ushindi wa kanisa dhidi ya milango ya kuzimu. Makanisa mengi leo yamekuwa na roho ya ubaguzi. Sisi tuna Mungu, hawa hawana Mungu. Wakati machawi ni mavyama tofauti, ila kwenye vikao vya kimataifa yanakutana pamoja, yanakunywa damu. Ila sisi warokore tunahukumiana tu. Ile kanisa haina Mungu, wale hawaendi mbinguni, wale sisi ndio tuna Mungu, sisi ndio tunaenda mbinguni. Maskini ya Mungu, kama Mungu ni baba yako mdogo. Bwana atusaidie. Sadaka inatengeneza umoja. Alivyowaambia utaratibu huu, endelea kusoma.
Mstari wa 7 anasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili.
Damu itakayotokana na sadaka ya kondoo itawekwa kwenye miimo ya milango
na katika kizingiti cha juu
na kwenye vizingiti vya juu,
katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu.
Sawa.
Tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndio.
Msiile mbichi wala ya kutokoswa.
Ndio.
Majini, bali imeokwa motoni.
Sawa.
Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Sawa.
Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi. Bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndio.
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu. Nitakapoipiga nchi ya Misri, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakataliwa mbali na Israeli. 16. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu.
Kusanyiko takatifu.
Na siku ya 7 kutakuwa na kusanyiko takatifu.
Ndio.
Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanye kwenu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia Waisraeli watoe sadaka ili iwakusanye, iwapatanishe, iwape nafasi ya kushinda adui zao. Na kwa kuwa watapofanya hiyo tendo la sadaka, hukumu ya Mungu ya uharibifu itageuka kupiga hukumu ya adui zao na sadaka zao. Kumbuka Wamisri walitoa sadaka, wakatoa na amri watoto wote wa Israeli wawe wanafanyaje? Wanauawa. Wakati huo Mungu anawaambia watoe sadaka kwa lengo sasa iwapatanishe wao, alafu malaika wa Bwana akageuze nini? Upanga, akapige adui zao. Walipofanya hivyo Israeli, sadaka nguvu yake, malaika wa Bwana alipita akaua wazaliwa wa kwanza wa Misri wote, na hadi mtoto wa Farao akafa. Mwisho tamko lililosema ninyi ni watumwa Likabadilisha kauli likasema, ninyi mko huru, nendeni kwenye nchi yenu. Biblia inasema Israeli wakatoka kwa ujeuri, wakanyang'anya mpaka mali za Misri, wakaenda nazo. Mwambie mwenzako sadaka inanena upatanisho. Natamka kwa jina la Yesu, haijalishi shetani alikalia maisha yako namna gani, Bwana aiangalie sadaka yako tangu leo, akakupatanishe na baraka zako. Pokea katika jina la Yesu. Kazi ya pili ya sadaka, sadaka huwa inaamua hatima mpya ya maisha ya mwanadamu, hata kama kuna hatima zingine feki zilizowekwa juu yako. Bwana Yesu atusaidie. Sadaka inaamua hatima mpya ya maisha yako, hata kama kuna hatima nyingine zilizofanywa juu yako. Mara nyingi hasa kwenye karne ya 21 tunasumbuliwa sisi na hatima za kafara walizofanya mababu zetu. Walifanya kafara gani? Naomba unisomee andiko kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 106 mstari wa 35. Zaburi 106 mstari wa 35.
Biblia inasema, bali walijichanganya na mataifa,
Mababu zetu walijichanganya na mataifa,
wakajifunza matendo yao,
wakajifunza matendo yao, ushirikina na uchawi,
wakazitumikia sanamu zao,
wakatumikia mizimu na masanamu,
nazo zikawa mtego kwao.
yakawa mitego kwao.
Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Naam. Hebu tuseme wote, walitoa wana wao na binti zao
Walitoa wana wao na binti zao
kuwa dhabihu kwa mashetani.
kuwa dhabihu kwa mashetani.
Watoto wa kiume wa baba zetu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kiume wa baba yako ni nani? Mtoto wa kike wa baba yako ni nani? Kwamba wewe sio. Mtoto wa kiume wa baba yako ni kaka, ila sio wewe. Huyu ameniacha hoi huyu. Mtoto wa kiume wa baba yangu ni mimi. Kwani mimi ni mwanamke? Si mwanaume? Bwana asifiwe. Biblia inasema waliwatoa wana wao na binti zao. Yaani mimi na dada yangu, baba yetu alitusacrifice kuwa dhabihu za mashetani. Wakamwaga damu zisizo na hatia, wakatoa hizo kafara za damu. Damu ya wana wao na binti zao waliowatoa sadaka dhabihu kwa sanamu za Kanani. Da nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Unaweza ukashangaa kwenye familia yenu ukiona wewe ni mtoto wa kike wanne, mko watoto wa kike wanne, wewe na dada zako, hakuna mwenye ndoa halali hata huyu. Huyu anazaa, anafukuzwa, anaachika, anazaa na mwanaume mwingine. Mwingine amezalia nyumbani, mwingine miaka 37 hata mpango wa kuolewa hana. Na wewe naye una katoto nyumbani, mume ameshakuacha zamani. Ujue haihitaji kuuliza kwa mganga wala kwa nabii. Babu yenu huko, mababu walikuwaga wanaabudu mashetani, waliyatambikia wakayapa kafara. Sasa yamewapatiliza, maana yalikabidhiwa nyie. Ni sawasawa na ukiona babu alikufa na pressure, ba mkubwa pressure, baba pressure, kaka ana pressure, na wewe una pressure. Ho ho ho, Babu zenu walikuwaga wachawi huko, walisacrifice kile kizazi, wakafa bila kutangua ile kafara. Sasa ile mizimu inafuatilia kizazi hicho kwa aina moja ya mateso. Sasa ukigundua hapo, ujue 100 kwa 100 vile vimapepo vinajitafutia kafara. Hawa wanaokufa, hiyo sio pressure, ni kiini macho cha mapepo. Nyote muliwe kwa sababu hamkupokea kiringe, ila chenye kinawara nyinyi kama sadaka zake. Sasa unapokuja kuokoka sasa, sadaka unayoitoa kwa Bwana huwa inaamua hatima mpya, kwamba mimi si mali tena ya kafara za wachawi, ni mali ya Yesu Kristo. Sitakufa, nitaishi. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Unaelewa sasa eti eh? Nataka leo tuvunje hivyo vimaagano kwa jina la Yesu. Bwana aiangalie sadaka yako unayomtoleaga kwa jina la Yesu, akutoe kule. Wewe sio mali ya hiyo madhabahu. Mimi kwenye familia yetu nimezaliwa nakuta kila anayeoa mtoto wake wa kwanza na wa pili anakufa. Hata baba yangu mkubwa Mchungaji Enos Katekela, mtoto wake wa kwanza na wa pili walikufa. Baba yangu mzazi Mchungaji Yaredi Katekela, mtoto wake wa kwanza wa kike na wa pili wa kiume walikufa. Kaka yangu mkubwa Gredness akaoa, mtoto wake wa kwanza na wa pili wakafa. Kaka yangu Adrieli akaoa, mtoto wake wa kwanza na wa pili wakafa. Dada yangu Abigaili akaolewa, akabeba mimba, mtoto naye miezi 4 mimba, wakasema imetunga nje ya placenta. Tufanye operation ili kwamba tufanyeje, tukitoe kiumbe ili usife. Nikajua ni mtandao ule ule. Nilichokifanya, sikiliza, nilichokifanya, nilifanya maombi ya kuvunja madhabahu zile. Nikachukua sadaka yangu, inaitwa sadaka ya ukombozi dhidi ya roho zinazofuatilia. Nikampelekea mchungaji, nikamwambia vuomba, najikomboa dhidi ya laana za ukoo. Alipovunja, nikampigia simu mume wa dada, nikamwambia usisaini operation wala usikubali, Mungu atafanya. Shemeji akaanza kuokopa, tukaanza maombi. Tuliomba siku ya kujifungua, madaktari wakawa wanasema sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Dada alijifungua yule mtoto bila operation kwa njia salama. Shemeji ya kuamini ananiambia, shemeji, dada yako amezaa mtoto wa kike anaitwa Irene bila operation. Hadi nashangaa, nikasema Bwana ameshavunja madhabahu kwa ile sadaka yetu. Mimi nami nikaoa. Mke wangu ana mimba ya miezi 5, tunaenda hospitali, wakasema mirija ya uzazi imeregea, mimba inatoka. Nikasema hatoki mimba hapa. Mizimu ilikula watoto wa baba, sio watoto wetu. Nikatoa tena sadaka ya ukombozi. Kutoa sadaka ya ukombozi, mnaomba Mungu, mbingu zikanipa na jina la mwanangu. Nikaambiwa utapata mtoto wa kiume, jina lake Emanueli. Kweli anaenda kuzaliwa Emanueli bila hata operation. Mtoto wa pili Danieli akazaliwa. Mpaka sasa nina watoto wawili. Mwiko wa ukoo nimeshauvunja kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu na sadaka vinatenda kazi. Sema amen. Mwambie mwenzako sadaka zako zitakuokoa. Asikutishe mchawi kwamba mwaka huu tutaona. Unajifanya unafanya kazi, tutaona kama hela utapata hela zaidi ya 10,000. Toa sadaka kwa Mungu kwa uaminifu. Wataona unajenga manyumba mpaka magorofa. Maana wanakutambia kwa sababu wanajua wametoa kafara nyingi kuliko wewe. Lakini sasa nataka nikwambie, Mungu tuliye naye ana nguvu sana kuliko Mungu wao. Simama juu. Simama juu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
Damu, damu. Sina wema,
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni sala.
ndiye mwamba, salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama,
Huu wimbo hivi haujui? Paza sauti yako basi tuimbe kwa Bwana. Haleluya, ndiye mwamba ni salama.
salama.
Wapiga muziki wamesinzia. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Mawi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni sala.
na ndiye mwamba, ndiye mwamba
Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hata damu yake, damu yake na sadaka,
damu yake nategemea
nategemea daima, yote chini, yote chini yakiisha, Mwokozi atani tosha.
yote
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu
Hata nikiitwa, nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
vikwa
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama.
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakushukuru sana Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma kati ya hawa watu wako. Unajua maisha yao vile yalivyo chini ya limit, vile shetani alivyoyaumiza kwa nguvu ya kafara za kishetani. Unajua vile maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za mashetani yaliyopeleka majina ya watu hawa na yakatabiri anguko la kushindwa kwao, yakatangaza hatima mbovu na mbaya ya maisha yao. E Bwana, neno lako limesema ya kwamba mbona mataifa wanatafakari ubatili juu ya Bwana na masihi wake. Wametabiri kupasua vifungo vyake, wametabiri maanguko yake, lakini neno lako limesema yeye atazamaye kwa siri anawacheka, yeye Mungu wa Yakobo anawafanyia dhihaka. Maana sasa atasema nao kwa hasira na ghadhabu yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka sasa katika ulimwengu wa roho juu ya kila kafara zilizotolewa kwenye madhabahu, madhabahu za wachawi, madhabahu za mashetani, madhabahu za kuzimu, ili kuyazuia maisha ya mtu huyu yasifike mbali. Kwa jina la Yesu Mwokozi, ninabatilisha hati za mashitaka, Ninabatilisha hati za mashitaka, ninabatilisha mafundo yote, ninayapiga mihuri yote, maweko yote, alama yote, maneno yote ya laana, dua zote, arubadili, kila uharibifu ninaupiga kwa jina la Yesu. Roho za chuma ulete, roho za mikosi, roho za umasikini, roho za magonjwa, vita ya familia, kwa jina la Yesu ninaipinga. Wewe ni Bwana wa majeshi. Tangu sasa ninatamka hatima njema ya ushindi kwenye madhabahu juu ya mtu huyu. Wewe Bwana ukanene mema juu ya sadaka zake. Wewe Bwana ukanene mema juu ya maisha yake. Haijalishi kuzimu imepanga nini juu yake, ninatangua hizo kafara zote, ninazibatilisha kwa damu ya Yesu, ninazibatilisha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka Bwana, fanye ukawatendee mema katika jina la Yesu, maana wamekukimbilia na wote wanaokukimbilia ulisema Bwana hautawaacha. Ukawakumbuke watu hawa na ukawatendee mema katika jina la Yesu. Amen.
Ninatamka baraka katika jina la Yesu. Hebu ikamate sadaka yako sasa.
Ikamate sadaka yako. Nataka niitamkie neno katika jina la Yesu. Mimi huwa naamini ushindi wa maisha ya mtu kwenye sadaka zake. Na kwa neno hili tangu sasa litafungua amani ya maisha yako. Ikamate sadaka yako. Nataka niitamkie hatima kwa Mungu katika jina la Yesu Mwokozi. Bwana, ninasimama mbele ya madhabahu zako. Ninaitamka kuanzia sasa, ninaitakasa madhabahu yako kwa sadaka. Ninatamka mpenyo wa ushindi. Ninaona mama mmoja hapa akichomoka kwenye vita aliyofungwa na nguvu za giza, hayo magonjwa aliyotupiliwa na kifungo cha familia, watoto wake walionyanyaswa na wachawi, waliokamatwa na nguvu za kuzimu. Naona kifungo kinapasuka, naona kinapasuka kwa jina la Yesu. Ninatamka kuanzia sasa baraka sasa zikafunguke, maana Bwana ulisema utafungua hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na palale, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu. Ulisema utarudisha. Ninatamka kurudisha. Mtu huyu akabarikiwe na kufanikiwa sawa sawa na vile Bwana ulivyosema, katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki. Weka sadaka yako. Mchungaji, tuelekeze tuweke sadaka zetu wapi? Tunaamini katika sadaka. Weka sadaka yako. Ninakutamkia Bwana akubariki katika kila kazi unayoifanya, katika kila milango ya uchumi na maisha. Bwana akakufungulie, Bwana akakubariki, Bwana akaondoe laana kwenye familia yako, Bwana akaondoe magonjwa kwenye ukoo wako, Bwana akaondoe milango ya kuzimu kwenye familia, katika jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakukomboe, Bwana akakufungue, Bwana akakuinue kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia sasa, neema ya Bwana ikakufunike, Roho Mtakatifu akakae pamoja na maisha yako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu kwa ushindi wako katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa utukufu wako. Sasa umemuokoa masihi wako, sasa umetenda mema kwa watu hawa katika jina la Yesu Mwokozi.
Amen. Bwana akakubariki. Amen.
Amen. Hebu piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Piga makofi tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wanazidi kubarikiwa na Bwana? Alafu siku ndo zinaenda kuyoyoma. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema mtumishi hajarudi tena? Amen. Ninaamini Mungu atafanya tu. Amen. Atarudi tu kwa neema ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri muda wetu sio rafiki sana, na tuna mkutano jioni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo niombe tu tukitoka hapa kila mmoja aende kama ni kwenye kambi ya kupata chakula apate, yani kufanya haraka haraka ili mkutano wetu pale uanze mapema, ili na mtumishi wa Mungu apate muda wa kufanya nini, wa kutosha wa kuhubiri pale. Bwana Yesu asifiwe. Sinapendeza? Inapendeza sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi ni kushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kuwepo kwenye ibada hii. Mwambie na mwingine ukikutana naye mshirikishe habari hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kabisa kama mtumishi amezungumza, kama kuomba tumeomba, si ni kweli?
Tunakushukuru mtazamaji wetu Promover TV, ikiwa leo ni siku ya pili ya semina ya ndani ya kanisa ndio imemalizika.
Tena walokole tunaomba sana, si ni sahihi eh? Lakini kwa nyakati mwingine wanatuzidi, kumbe ni sababu kuna maarifa fulani tumepungukiwa.
Mtumishi wa Mungu Amiel Katekela amemaliza kuhubiri na fundisho zuri kabisa juu ya nguvu ya sadaka.
Amen. Kama wanavyosema tunaangamizwa kosa nini? Maarifa. Kwa hiyo acha Mungu atusaidie tupate maarifa ili tukawe washindi katika jina la Yesu.
Kumbuka leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 na ni siku ya Jumamosi.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, niombe tu kama kuna wageni sasa.
Mara baada ya hapa masaa machache tutakuwa pia na mkutano wa nje, kwa hiyo tutaendelea kukuletea haya matangazo.
Nilisema nitatoa nafasi wageni pale ulipo. Yamkini ni mara ya kwanza kuwepo hapa tangu tumeanza semina hii.
Kwa hiyo muda si mrefu tutakatisha matangazo haya kwa hivi sasa.
Unaweza kusimama pale ulipo ukatupungia mkono, lakini kama pia umekuja kuokoka, yamkini uko mahali hapa hujamwamini Yesu, lakini ukatamani na wewe umkabidhi maisha yako huyu Yesu ili awe mwokozi na mtawala wako.
Tukutakie kuendelea kuitazama Promover TV. Mimi ni Pastor Kadushi PK.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kama upo uliyekuja kuokoka, hii ni nafasi yako pia ya wewe kuja ili tukuombee, ili na wewe uweze kuwa na huyu Yesu ambaye anaweza kukutetea kwa maisha yako. Karibu sana mama mbele. Hebu tumpigie makofi huyu mama ambaye ameamua kuja kuokoka. Mpigie makofi Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Weza kunzunya Yesu mayo. Ah? Weza kunzunya Yesu. Ah, ulingeni. Aha, karibu sana. Maana tangazo la kwanza wageni kwa ishapita, nikanataka leo anayekuja kuokoka, ndio maana niliunganisha. Basi karibu sana mgeni, jisikie amani katika Kristo Yesu. Amen. Basi bila kupoteza muda, kanisa wenyeji tutabaki. Niombe sasa usimame. Simama pale ulipo. Alafu nimkaribishe mtumishi Baraka. Karibu hapa mbele uombe baraka kwa ajili ya watu tunapohitimisha hii ibada.
Asifunika macho yako tuombe. Mungu wetu, utabaki kuwa Mungu siku zote. Jina lako libarikiwe sana kwa ajili ya wale ambao wamekuja kusikiliza. Lakini pia asante kwa kusema na sisi siri za ufalme wa mbinguni, maana umesema wale walio wako wenye unyenyekevu ndio utakaowafundisha, si wote ambao Mungu atajua. Nasi tunakushukuru kwa machache uliyotupatia, lakini pia utuwezeshe kuwa watendaji katika yale ambayo Mungu unatamani tuweze kutoka katika hayo. Asante kwa ajili ya muda huu tunaporudi nyumbani, uwe pamoja nasi, utukufu wako ukitutawala na uso wako ukienda pamoja nasi, zile roho zote Kutoka kwenye ngome za anga, ardhini na baharini zisipate nafasi ya kutugusa, na hata kizuri ulichotupatia kisiondoke. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya mtumishi wako, mtie mafuta katika nafasi nyingine ambayo Mungu umempa, kwa utukufu wa jina lako tunaomba, amen.
Basi mpe jirani yako mkono, inawezekana hujasamia naye, mwambie ubarikiwe sana. Mwambie usiku.